Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Karibu, karibu, karibu sana. Jisikie uko nyumbani, jisikie upo YouTube. Jisikie upo YouTube unatazama na kutafakari pamoja na Misionari Kahwa. Lengo na madhumuni yangu ni ile mafundisho ya Yesu Kristo yaje kwa watu, wamfuate Yesu Kristo, wasihangaike, wajue maandiko yanasemaje, wasihangaike. Watu wana kiu ya kusikia neno la Mungu, na hapa nipo kwa ajili yako. Hapa amefika. Watu wana kiu ya kumjua Yesu Kristo, kujua Yesu Kristo alisema nini, na mimi nipo kwa ajili yao. Hapa amefika. Na Yesu Kristo anazidi kunibariki, maanake kila siku nakuwa na nguvu mpya, kila siku nakuwa na uelewa mpya wa kuelezea watu wetu kama hivi. Na leo nakujia na neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 8. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Katika maandiko matakatifu wanapokuwa wanazungumzia moyo, wanakuwa wanazungumzia chimbuko la mawazo ya mtu, kile ambacho kinamfanya mtu awaze. Chanzo cha mawazo ya mtu ndo moyo. Heri wenye moyo safi. Maana yake nini? Kwamba wale wenye chanzo chenye kutoa mawazo safi katika maisha yao, hao watamwona Mungu. Maana yake nini tena? Wale wenye mawazo safi katika mioyo yao, wale wenye mawazo safi katika akili zao, ndio watakaomwona Mungu. Wale wanaoishi kwa kuzingatia ukweli katika maisha yao ndio watakaomwona Mungu. Sasa na kujiuliza hapa ni hili, ndio watakaomwona Mungu maana yake nini? Kumuona Mungu sio kwamba utakuja uone sura kama Paulo hapa anaongea kawa. Hapana. Kumuona Mungu katika maandiko matakatifu ni kumjua Mungu. Na kumjua Mungu katika maandiko matakatifu nini? Kuona nguvu ya Mungu ikitenda katika maisha yako. Kuona ile nguvu iliyotumika katika uumbaji inatumika katika kuumba pia hali mpya katika maisha yako. Kuona ile nguvu iliyotumika katika uumbaji inatumika pia katika uponyaji. Kumjua Mungu kwamba Mungu ni mponyaji. Kuona Mungu akitetea yatima na wajane ukasema Mungu ni baba wa wajane na yatima. Hapo unamjua Mungu. Kuona watu waliovurugika, watu waliotawanyika wanakuwa wamoja, nasema tena muunganisha na upendo kwa sababu ya nguvu ya Mungu, nasema Mungu ni upendo. Yaani unamjua Mungu. Sasa watu wenye moyo safi, watu wenye mawazo safi, fikra safi, wasio na fikra za hila na dhambi katika nafsi zao, ndio watakaomjua Mungu, ndio watakaoona upendo wa Mungu, ndio watakaojua uponyaji wa Mungu, ndio watakaojua kwamba Mungu ana nguvu na anaweza akalinda maskini, akawanyanyua wanyonge, akawapatia watoto wale wanawake tasa. Zaburi ya 113, kwamba Mungu ndiye umnyanyua maskini kutoka katika unyonge wake, umpatia watoto yule tasa. Hao ndio watakaoona. Lakini watu ambao hawana fikra safi, hawana moyo safi, wana hila ndani yao, wana wivu ndani yao, wana dharau, wana uhasama, wana chuki, hao jamani, kuja kumjua Mungu mpaka vyote hivi viondoke, ili mwisho wa siku wamjue Mungu na wamuone Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba heri wenye moyo safi, maana ndio watakaomuona Mungu. Ni mwaliko kwamba mimi na wewe tunaalikwa tuishi kwa kuzingatia ukweli wa kiimani, ukweli katika hali yote ile. Kuna watu ambao wamevunjwa mioyo katika maisha haya. Kuna watu ambao maisha yao yamekuwa ya shida sana kwa sababu ya maneno mabaya yanayoongelewa juu yao. Na wale wanaoeneza maneno mabaya, niseme tu kwamba ni hivyo hivyo tu kwamba wale wote ambao wana maneno mabaya, wamejaza uongo katika nafsi zao, ni vigumu kumuona Mungu katika hali hiyo. Sasa hili neno maana yake ni kwamba usidiriki kuweka uongo na kutunza uongo katika nafsi yako. Maana yake ukifanya hivyo hautamwona Mungu. Weka ukweli katika nafsi yako ukulinde. Mtaufahamu ukweli na ukweli utawapa huru. Yohana 8:32, Yesu mwenyewe anasema ili muwe na moyo safi. Ukiwa na moyo safi ndio hivyo, utakuwa na ukweli na mwisho wa siku naona kweli Mungu namjua. Katika hali kama hiyo ya moyo safi, Moyo wenye raha, moyo wenye furaha. Kumjua Mungu ni rahisi. Kumjua Mungu ni rahisi sana. Napenda nikushukuru kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Asante sana.